Kama nisikize na unisikize vizuri, kama wewe ni mdem ama wewe ni mwanaume unataka kuolewa na mtu kwao ni breadwinner, ama tuseme kwa Kiswahili mzuri, sababu kwa watu wenye hawezi elewa Kizungu, kwa watu wenye ni firstborns, ama kuna mwanaume ako na majukumu kwao. Sana sana unapatanga sisi wanaume ndio tunakuanga na majukumu kwetu. Unapata mimi ndio nasomesha sister yangu mwenye ako nyuma, ama unapata mimi ndio nalipia mathe rent. Kama wewe ni mdem ama wewe ni mwanaume unataka kuchukuana na mdem kwao ni firstborn, yeye ndio analea watoto wengine wenye wako nyuma, ama wewe ni mdem unataka kuolewa na mwanaume ako na ma siblings wako nyuma, hebu nisikize na unisikize vizuri. Hii kitu nitakwambia itakuhurt, lakini ni ukweli. Unaona hakunanga watu unakuanga ni ngumu sana kusustain ndoa kama mtu kwao ni yeye breadwinner. Kwa nini nimesema hivyo? Najua wanawake wengi wameolewa na mwanaume kwao ni breadwinner, ama mwanaume mwenye ndio anachukua majukumu ya kwao. Najua anaweza testify kwa hii story. Ujue mwanaume kwao anagaramika, ama mtu mwenye umechukua mtu umeoleka na mtu ako kwao, ngojea kupatana na vitu tatu. Vitu gani? Kitu ya kwanza, ujue mtu akikuja attention yako na watu wao lazima mtagawana. Kitu ya pili, watu wao watakufanya kwako kama ni hoteli. Watakuwa wanaingia saa yenye wanataka na watakuwa wanatoka saa yenye wanataka. Ujue huyo mtu kama anasomeshanga ndugu zake, utapata mpaka kuna ndugu zake wanakuja kwako. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, watu wao wakimpigia simu akataa kuchukua, watakupigia wewe, watakuuliza, kwani wewe ndio ulimeambia ndugu yetu asituchukulie simu? Uko ready kujibu hiyo swali? Swali ya tatu ni huyo mwanaume akae kama ananyima watu wao pesa. Ujue once mwanaume amenyima watu wao pesa, anasumingi wewe, watu wao wanasumingi wewe ndio umeingilia ndoa yake ama ndio umeingilia ndugu yao akaacha kuwasaidia. Kwa hivyo kama unataka kuoleka, sijasema usiolewe na mtu breadwinner kwao, lakini hebu nisikize na unisikize vizuri. Hawa watu wanakuanga na changamoto kubwa sana, kupendwa ama kupendana. Nimesema hivyo kwa nini? Ukikuwa ni mwanamke na unataka bwana akuwe wako peke yako, imagine wachana na hao wanaume wana breadwinner kwao. Ule, kama unajua mwanaume ati alisaidiwa, alilewa na mama yake, sasa akaambiwa alee wenye wako nyuma yake. Kama unajua huwezi kustahimili attention, kugawana attention yako na mama yake na watu wao, my friend, hebu acha. Sababu kwa hizo ndoa hazikuangi mchezo. Hebu sikiza huku online kila siku watu wanaongeanga tu venye wanawake wanaongeanga venye kijana ni mama's boy, venye kijana lazima ashare mambo na watu wao. Si sababu ni mama's boy. Hapana. Ujue kijana kama ako na jukumu unapatanga sasa hawa watu ndio wamemzaa, hao ni ndugu zake. Kwa hivyo ukikuja kugawana attention na hawa watu ni utulie, upangwe. Na kama hutaki kupangwa, kama hujaingia kwa ndoa na huyo mtu, ukiingia kwa ndoa ujue hao ndio mambo yatakupata. Attention itakuwa ni stress. Pesa zao itakuwa ni stress. Kitu kingine nilikuwa nimesahau na acha niongezee hapa. Ukikuwa kwanza wewe ni mwanamke, umebahatika kuolewa na mwanaume mwenye kwao ni breadwinner. By mistake akufe, ama ile inasemekananga hakujaliwa na Mungu maisha mrefu, akufe before muendaende kidogo. My sister, uko na maswali za kujibu na utaambiwa katikati ya mambo mbili, umempoison ama wewe ndio umemuua. Sasa jiulize, uko ready ile siku anaweza kufa, sababu hatuwezi jua, hata mimi kesho naweza kufa. Hebu jiulize kama leo sasa nimekuoa, kesho tuendaende miaka 5 10, ndugu zangu wasikie nimekufa, definitely nani watajibu amemuua? Kwa hivyo by the time ukuja kuolewa, na najua watu wengi wanaweza sema hivi, mtu yote ameolewa na mtu kwao ana feed brother zake, ana feed sister zake, ama anasomesha, ama yeye ndio ako na pesa kwao. My friend, utasuffer. Unajua wakikuja kwako kutembea, ukae kama unataka attention yako na ya bwanako na wako kwako, wanasemanga fulani aliolewa na brother yetu. Imagine hata hatutakangi kwake, lakini ni ukweli. Kuolewa na breadwinner it is a big challenge, lakini kama umeolewa na huyo, vumilie na uombe Mungu na uendelee kumwongelesha. Asante.